Mmetupilia mbali ujumbe Zabron Singers, mmetupilia mbali ujumbe wa Mungu, mmetupilia mbali kwenye nyimbo zenu, lakini neema ya Mungu bado inawaita mrejee kwenye ujumbe wenyewe. Mmesahau vipi ujumbe wa Mungu? Mnaujua, lakini kila mmeanza kutoa nyimbo sasa hivi, kila mnazozitoa nyimbo zimekuwa ni nyimbo kama za watu hapa wa kidunia, zimekaa tu mafanikio ya dunia tu, mafanikio ya dunia tu. Yaani ujumbe uko wapi mlionao Zabron Singers? Mmeupeleka wapi? Shetani anawaotea mlangoni. Mungu amewainua ili muusimamie ujumbe mliopewa. Watu wanatakiwa wageuke. Hiyo nafasi mtakuja kuijutia siku ya mwisho. Ni kwaya ngapi hazina nafasi hizo? Nyinyi waimbaji wa Zabron Singers, mwalimu na viongozi wa Zabron Singers, mmeutupilia wapi ujumbe wa Kristo wenyewe? Hii neema mliopewa, mbona mnaichezea? Mbona mnaanza kuleta nyimbo kama za watu wa duniani? Mbona hazina yale mashiko? Mbona hazina ule msingi? Mbona hazina upanga? Nyimbo za Zabron Singers, mbona tena hamna upanga ule mliokabidhiwa? Mmeuweka wapi? Ule upanga wenyewe mmeupeleka wapi? Nyinyi si mnaijua kweli nyinyi? Na ninyi mmekubaliana na wale wa Sabato waasi, walioasi, ambao waliokubaliana na mafundisho ya kuvaa mawigi, ambao waliokubaliana na mafundisho ya kudansi pasipokuwa na sababu za msingi. Mmekubaliana na wale wa Sabato ambao wamekubaliana na kuweka makope ya bandia, Zabron Singers. Na nyinyi mmekubaliana na wale watu ambao wamekubali kuvaa masuruali na mavimini. Nyimbo hazina upanga. Nyimbo zinataka kuwa kama za kina Martha Mwaipaja. Nyimbo zinataka, mimi sipiganagi mwenyewe, utapigwa na Mungu. Sisi ni wale wale tuliochaguliwa na Mungu. Sisi ukitupiga umepigwa na Mungu. Wewe nyinyi wa Sabato, Zabron Singers, toka lini mnaanza kutunga nyimbo za hivyo? Sisi ndo wale tunapiganwa na Mungu, ukitupiga utapigwa na Mungu. Wewe wa Sabato na hizo nyimbo wapi na wapi? Maana kumekuwepo na Wasabato bandia ambao wanasema ni Wasabato. Yaani Wasabato wale wenyewe wametoweka, wenye kuisimamia injili ya kweli, upanga wa Kristo wa kuwarejesha watu kwa Kristo. Imebaki jina tu Sabato sasa. Na ninyi Zabron Singers mnakubaliana na hilo? Wasabato jina. Ninyi Zabron Singers, naomba niwaambie kitu kimoja. Kuna jambo la kiroho sana kupitia kaka yenu kuondoka duniani. Na kama mjalielewa katika ulimwengu wa roho, Mungu anatumia hata vifo ili watu wamuone Kristo. Mungu aliruhusu mauti ya Jafet kulala mauti na kustua Afrika, lakini lengo lake Mungu ni la kiroho zaidi, ili mliobaki msimamie kweli, muwaambie watu kweli. Jafet amekuwa kama chambo Mungu ameruhusu ili nyinyi watu wawategee sikio, ujumbe wake upenye. Jafet ameamriwa kulala mauti ili kundi hili lijulikane, litengenezewe ama carpet kupeleka ujumbe, mioyo ya watu iwe tayari. Lakini inachosikitisha, hamjajua gharama Kristo aliyoitoa kupitia kumfanya Jafeti alale mauti, Zabron Singers, ili kusudi nyinyi mpate kufahamika kwenye masikio ya watu, mjulikane, ili iwe rahisi ujumbe wake kuupenyeza, ujumbe wa wakati wa mwisho, ujumbe wa kuwaandaa watu, ujumbe wa marejeo ya Kristo.
Bwana ameruhusu Jafeti alale mauti ili mliobaki muifanye kazi ya Mungu kwa urahisi. Yeye amefanyika kama sehemu ya kuandalia watu wawasikilize. Amelala mauti ili watu wawasikilize. Maana kila peji iliposti, maana kila taifa liliposti, maana kila watu ambao wanafuatilia Injili walijiuliza hawa ni waimbaji wa watu, hata wale ambao hawakuwafahamu. Kupitia kifo cha yule kijana, Bwana alitaka kazi yake ifanyike. Lakini nyinyi mmepokea huo msiba, mmeuacha umepita, umaarufu ambao umeupata, hamjui kilichofanyika katika ulimwengu wa roho. Jafeti amefariki ili kusudi ninyi mfahamike, ili iwe rahisi kazi ya Mungu kuipeleka mbali kwenye masikio ya watu. Mungu anahubiri kupitia ninyi. Mungu ameandaa njia kupitia maisha ya Jafeti. Amelala mauti ili watu wahubiriwe kirahisi. Mungu atatumia misiba, Mungu atatumia vilio, Mungu atatumia njia mbalimbali ili watu wahubiriwe. Jafeti amelala katika mauti ili wa Zabroni Singers mfahamike kila mahala, na baada ya hapo mjue Roho anavyofanya vile, anatafuta njia ya kupeleka ujumbe wake, na Bwana hazuiliki njia zake. Eleweni kitendo cha kulala Jafeti ni kama kile kile kitendo kilichofanyika kwa ambassadors wale Wanyarwanda walipo Mungu aliruhusu walale mauti, waliopata ajali walale mauti. Mungu akatumia mauti ya Wanyarwanda, ile kwaya ya Nyarwanda, watu wafariki wafe, na baada ya hapo kile kifo kilitangaza ile kwaya. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo upo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, niseme Mwenyezi Mungu akubariki sana. Katika siku ya leo natamani nimtie moyo mwimbaji mmoja ambaye ninampenda na ninaamini kupitia hii clip, ni kijana wangu, ni mdogo wangu ambaye ninamfahamu toka anaanza harakati za wito wa kutumikia Mungu. Ni mdogo wangu huyu. Kwa hiyo nataka nitumie huu muda kumtia moyo, lakini kujaribu kumpa tahadhari na angalizo, maana nimekuwa nikizungumza naye. Basi ngoja nitumie njia hii ili apate kuwa makini, na kwa watu wengine pia ambao ni waimbaji na ni watumishi wa Mungu, mnapoendelea kuitwa na Mungu, basi muweze kuelewa kupitia ujumbe huu ninaweza kwenda kumpatia mdogo wangu huyu ambaye Mungu amempaka mafuta kwa namna ya kipekee. Funika macho yako nipate niombe. Ninakushukuru Mfalme wa Falme, ujumbe huu ukawafikie watu wa matabaka mbalimbali, lakini pia umfikie mlengo ambayo nimemtolea mfano hapa, na umsaidie ili asimame kulitumikia kusudi lako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamini Yesu kupitia ujumbe huu na nafasi hii itakuwa nafasi ya kipekee kwa watu wengine ambao wanafuatilia ujumbe huu na kwa watumishi wengine. Basi Mungu ukawe pamoja nasi, ukawasaidie, ukawaelimishe, wapate kukuelewa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 16. Sasa mimi nawatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Muwe na busara kama nyoka na wapole kama Ninarudia tena, Mathayo 10 na ule mstari wa 16. Biblia inasema, sasa mimi nawatuma ninyi kama kondoo kati ya mbwa mwitu wakali, muwe na busara kama nyoka na wapole kama ua. Katika Kiswahili cha sasa ili andiko nalisoma tena, hiyo Mathayo 10 mstari wa 16, Kiswahili cha kisasa kinasema, sikilizeni, ninawatuma ninyi, mtakuwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, hivyo muwe na akili kama nyoka. Kule imesema muwe na busara, lakini hapa sasa inazungumza muwe na akili kama nyoka, lakini pia muwe kama njiwa, msidhuru yeyote. Hapa Yesu alikuwa anatupa ujumbe akituagiza tuwe na akili katikati ya dunia hii, maana ametutuma katikati ya waovu, katikati ya watu wenye ufahamu tofauti tofauti. Yeye anasema tuwe na akili kama vile nyoka. Yaani katika namna ya kuipeleka Injili tunatumia akili sana. Namna ya kumwakilisha Kristo, namna ya kupambana katika ulimwengu. Kristo anasema tuwe na akili sana. Maana yake anasema muwe na akili kama nyoka. Nyoka ana akili. Nyoka ana akili kubwa, ana skills nyingi sana. Nyoka ni kiumbe mwelevu. Ukisoma katika Mwanzo 3 utaona kwamba alikuwa ni mwelevu. Nyoka ni kiumbe mwenye akili sana kuliko wanyama wote wa mwitu, na ni mwelevu. Kwa hiyo Kristo anataka tuwe na ufahamu mkubwa, akili nyingi za kuweza kupeleka ujumbe na namna gani ya kuwakilisha ujumbe wa Kristo katika dunia. Tuishi kwa akili sisi kama watumishi wa Mungu. Lakini anasema tuwe wapole kama ua au kama njiwa. Njiwa siku zote ni mpole sana. Katika Kiswahili kingine cha kisasa upande wa pili inasema hivi, ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa wa mwitu, kwa hiyo muwe welevu. Hii lugha nyingine, muwe welevu. Welevu, ufahamu, akili kama nyoka. Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko viumbe katika Mwanzo 3. Tena wapole kama ua. Kwa hiyo watu wa Mungu, mkiwa kama watumishi wa Mungu, zingatieni hili. Ukiokoka zingatia hili. Mungu akisha kuokoa, uwe na akili za kiroho, ujae neno, ndipo utakuwa na akili. Mtafute Mungu, ndipo uwe na akili, lakini uwe mpole kama ua. Sikilize mtu wa Mungu, nataka nizungumze na watumishi wa Mungu hawa, waimbaji wa nyimbo za Injili, na kiongozi wake ni mdogo wangu anaitwa Zablon, ndio mwalimu Zablon. Huyu mdogo wangu ninampenda kwa sababu bado hajawa na makuu. Ni kijana ambaye ameamua kumtumikia Mungu toka anaanza. Mimi namuona anapambana, makwazo, mashambulizi, kipawa chake, Ni miongoni mwa watu ambao nimeendelea kumsihi na kumwombea na ninampenda sana hapa. Hata ninapozungumza hapa kama naona nampenda sana Zablon. Namtia moyo mpaka hapo alipofika. Ndiyo maana hata alipofariki yule kaka yao Jafet iliniumiza sana, pamoja na dada yao na waombea. Kwa hiyo kikundi hiki ni kikundi ambacho Mungu amekipa mafuta na neema, na nina imani ndani yao kuna mafuta ya kweli, kuna roho wa Mungu. Sasa hatutaki kusubiria waanguke ili tuseme. Hatutaki kusubiri anguko lao. Tunapaswa kuwaambia, kuwapa tahadhari mapema. Sisi tulio nyuma tunawaombea, na wewe ambaye unawaombea endelea kuwaombea. Kwa mimi kama mtumishi wa Mungu nimeshaongea nao kwa siri, na kabla huyu kaka yao hajafariki niliongea naye sana, hususan yule kaka yao yule Jafet, kwa sababu alikuwa ni kiongozi mkubwa katika grupu hili, katika kundi hili. Kwa hiyo nilipata muda wa kuzungumza naye kwa kina sana habari ya ujumbe wa Kristo, Bwana alivyowaita, na Bwana ananipa nguvu ya kusema nao. Nimesema naye kabla hajatoweka duniani, na akasema, mtumishi, nitazungumza. Nadhani huenda aliwakilisha ujumbe huu, lakini kwa sababu Roho ameendelea kunisukuma nipaze sauti, na kwa niaba ya watu wengine wanaowasikiliza, na kwa niaba ya wengine ambao sio watumishi, sio waimbaji wa hili group, na wao wajifunze kupitia ujumbe huu. Zablon Singers na mdogo wangu Zablon kiongozi ambaye ni mwalimu. Shetani anawinda huduma yako mdogo wangu, kwa sababu kupitia huduma yako kuna mafuta Mungu ameiachilia, kuna kibali Mungu amekiachilia, na kupitia huduma yako ndani yako kuna dunia inatakiwa kubadilishwa kupitia sauti yako, kupitia grupu hili la Zablon Singers. Nazungumza na kundi la Zablon Singers kwamba kupitia hili kundi, kupitia kwaya zote Tanzania hapa, kuna kitu Mungu anataka kuzungumza na watu kupitia kikundi hiki. Nimezungumza hivyo na kaka yenu kabla hajafariki, na wakati mnaenda Kenya nilikuwa na mpango naye wa kuja naye kuzungumza, kukaa, kufanya mambo makubwa sana. Nazungumza hivi leo hadharani hapa. Tuliongea sana na kaka yenu, nazungumza hapa kama mlikuwa mjui. Najua mdogo wangu Zablon tunaongea na tuna chat. Ujiulize kwa nini nimepanda huku juu kuzungumza na wewe. Nafanya hivi kwa lengo, kwa msisitizo zaidi. Kama tunavyozungumza hivi, ujue kwamba mimi nina uchungu na hili kundi lenu, nahitaji kusaidia na kwa niaba ya watu wengine wanaowasikiliza, kwamba mmeitwa na Mungu kwa huu muda, mtumie sauti zenu, hili kundi limuhubiri Kristo katika kweli. Mungu ametazama jicho kupitia Zablon Singers, kupitia hili kundi, hili mshikamano wenu, hii kwaya yenu, hili grupu lenu, kupitia nyimbo zenu. Bwana anataka kupeleka sauti yake kwa mataifa, wamgeukie yeye. Mungu anataka kuwatumia Zablon Singers. Sikilizeni ujumbe huu, msije kuanguka. Eleweni wito wenu kwamba Mungu amewapa jukumu na Mungu amewapa saini, na mtambue ninyi mmebeba bendera gani kuiwakilisha mbingu. Lakini nataka niwaambie katika kundi hili la Zablon, shetani anawaotea mlangoni, anawatafuta kuwapokonya kilichokusudiwa ndani yenu. Nazungumza na Zablon Singers. Zablon Singers, shetani anawatafuta kuwaangusha, shetani anawatafuta kuwapokonya mlichokibeba cha thamani, mlichokibeba cha kimungu, Kushindwa kukipeleka kwenye misingi iliyo sahihi, mmeanza kutaka kuteleza kwenda njia nyingine. Ujumbe ambao Bwana amewapa, ujumbe wa kuwaleta watu kwa Kristo, ujumbe wa kweli, ujumbe wa toba, ujumbe wa kuwafanya watu wamrudie Kristo, mmeanza kuutenga, mmeanza kuuacha. Mdogo wangu Zabron, dada zangu, grupu zima, niko na namba zenu na tunajua kabisa hizi clip mtakapoiona tutazungumza, lakini nataka niwaambie kwa niaba ya wengine wanakwaya ili wajifunze. Nazungumza, shetani anawaotea, anaanza kuwapeleka taratibu, anaanza kuwahamisha taratibu kwenye wito. Nyimbo zenu mnazotunga zimeanza kutoka kwenye jumbe halisi, mziki wa kimungu halisi, melodi za kimungu halisi, msingi wenyewe wa Kristo, maneno, injili imeanza kutoweka kwenye nyimbo zenu. Mimi ni kaka yenu, ni mpendwa wenu ninayewapenda na kuwaombea kwamba ndiyo kwaya ambayo Bwana ameichagua awamu hii, anataka majira haya aendelee kuwaleta watu kwa Kristo. Na ninazungumza hivi, najua mnanielewa. Najua kabisa mnaye yule roho wa kweli. Nawaambia kwamba kumbukeni ya kwamba mlipoitwa, Bwana analo kusudi, anataka awaokoe watu kupitia vinywa vyenu, kupitia sauti zenu. Mmechaguliwa kwa muda. Walikuwepo watu ambao walichaguliwa kipindi hicho, walikuwa ni waambasada wa Rwanda, walipaza sauti zao kwa wakati wao. Wanyarwanda hawa wakapata na ajali hapa hapa, sijui walikuwa wanakuja Tanzania, wakapata ajali ya gari, lakini wamefanya kwa sehemu yao, wamemaliza. Mmekuja ninyi, mmepewa nafasi hii na bendera mlioibeba ni ya kweli, mnapeperusha, lakini shetani ameanza kuwatekenya taratibu, anawavuta kuwaelekeza katika dunia, anawavuta katika matamasha ya kidunia, anawavuta mkizani ya kwamba mnamwakilisha Kristo, kumbe mnaanza kumwakilisha shetani. Mnashindwa kusimamia ile chachu, ile dira, ule muonekano wenyewe wa watumishi wa Bwana, wale walioibeba nuru. Inapoteaje Zabroni? Ninyi ni nuru kabisa, ninyi ni wawakilishi wa mbingu kabisa, wenye misingi kabisa sahihi. Zabron Singers, mmekuwaje sasa hivi mnakuwa mnasafiri kuelekea Marekani, mnavaa suruali na ninyi kabisa mmesahau kabisa kwamba nyinyi hata imani yenu haiwaamrishi katika hilo. Ni kweli nyinyi mnaenda Marekani kwenye baridi, lakini kwa nini usivae suruali ndani, lakini ukavaa sketi ili suruali iwe ndani, kama lengo lako ni kuweza kuziba baridi miguu? Kwa nini usivae suruali halafu ukajistiri kwa nguo, ukavaa sketi ndefu halafu ukasuruali ikawa ndani, kama kweli nia yako ni kujistiri baridi? Leo hii hapa Zabron Singers, wakina dada mlioko mle kwenye kundi hilo, mmeanza kutoka wapi? Kuingiwa na nini? Mmeacha wito wenu, maadili ya Ukristo, maadili hata ya misingi ya imani yenu, mmeanza kufanya nini? Angalieni shetani anakowapeleka. Mungu amewajalia neema katika kwaya, mmeanza kwenda mpaka mmeenda, nimeona kwa Kikwete mmeenda, mmeenda sijui bungeni mtaenda, mnaenda sijui Kenya mnaenda, mnaenda sehemu mbalimbali mtaenda, mtaenda Marekani mtaenda, lakini angalieni shetani anawatafuta, na ninyi mtakapopigwa, amepigwa Kristo na watu walio nyuma yenu. Mnavaa suruali, mmeanza kuwakilisha vitu visivyokuwa sahihi. Mmesahau ninyi ni nuru. Mmesahau ninyi mnatakiwa kujitenganisha na dunia. Mmesahau ujumbe na misingi yenu. Nyinyi si ni wasabato kabisa. Dada zangu na wadogo zangu, najua mnaweza kunipigia simu. Mimi ninawaambia live kwa kuwasaidia.
Bwana anawataka. Bwana amewapa nafasi kubwa. Alafu nilizungumza na wewe mdogo wangu Zabloni, zingatia hiki, zingatia nilichokueleza. Bwana amekupa nembo, amekupa ujumbe, amekupa nafasi, amekupa nafasi, neema, na watu wako tayari kusikia. Nataka nikuulize, hauoni kwamba ukisema tarehe fulani tunaachilia wimbo watu hawakai attention? Unafikiria ni nguvu yako, ni ushawishi wako? Mdogo wangu, nyinyi wanakwaya wa Zabron Singers, mnapotangaza mnataka kutoa wimbo, watu wanakaa attention kuwasikiliza. Mnadhani ni nguvu yenu? Mnadhani hakuna kwaya Tanzania ambazo zenye uwezo wa kuimba zaidi yenu? Kwa nini iwe ninyi? Na kupitia hilo mnasahau Bwana alichowaitia. Watazameni Wanyarwanda. Bwana anapokuita tumia nafasi vizuri, tumika kwa wakati wao, tumikeni kwa wakati sahihi. Wanyarwanda walitumika, kumbukeni walichokifanya, kumbukeni kilichotokea. Ni kwa nini hawapo? Zabron, Zabron, Zabron. Mimi ninasema, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninawaombea. Ni kwaya ambayo Mungu ameinua, ni kwaya ambayo Mungu anataka apenyeze sauti zake, ujumbe wake kupitia ninyi. Mmeutupilia wapi? Mmeutupilia mbali ujumbe. Zabron Singers, mmetupilia mbali ujumbe wa Mungu, mmetupilia mbali kwenye nyimbo zenu, lakini neema ya Mungu bado inawaita mrejee kwenye ujumbe wenyewe. Mmesahau vipi ujumbe wa Mungu? Mnaujua, lakini kila mmeanza kutoa nyimbo sasa hivi, kila mnazozitoa nyimbo zimekuwa ni nyimbo kama za watu hapa wa kidunia, zimekaa tu mafanikio ya dunia tu, mafanikio ya dunia tu. Yaani ujumbe uko wapi mlionao Zabron Singers? Mmeupeleka wapi? Shetani anawaotea mlangoni. Mungu amewainua ili muusimamie ujumbe mliopewa. Watu wanatakiwa wageuke. Hiyo nafasi mtakuja kuijutia siku ya mwisho. Ni kwaya ngapi hazina nafasi hizo? Nyinyi waimbaji wa Zabron Singers, mwalimu na viongozi wa Zabron Singers, mmeutupilia wapi ujumbe wa Kristo wenyewe? Hii neema mliopewa, mbona mnaichezea? Mbona mnaanza kuleta nyimbo kama za watu wa duniani? Mbona hazina yale mashiko? Mbona hazina ule msingi? Mbona hazina yale, hazina upanga? Nyimbo za Zabron Singers, mbona tena hamna upanga ule mliokabidhiwa? Mmeuweka wapi? Ule upanga wenyewe mmeupeleka wapi? Nyinyi si mnaijua kweli nyinyi? Na ninyi mmekubaliana na wale wanaowaongoza juu yenu. Na ninyi mmekubaliana na wale wa Sabato waasi, walioasi, ambao waliokubaliana na mafundisho ya kuvaa mawigi, ambao waliokubaliana na mafundisho ya kudansi pasipokuwa na sababu za msingi. Mmekubaliana na wale wa Sabato ambao wamekubaliana na kuweka makope ya bandia, Zabron Singers. Na nyinyi mmekubaliana na wale watu ambao wamekubali kuvaa masuruali na mavimini, Wasabato waasi. Mimi ninachofahamu Wasabato mmesimamia msingi. Sasa nimezungumza sana na makanisa ya Wasabato, nimezungumza na TAG, nimezungumza na nini, na ninyi nishawaambia kabisa. Yaani Mungu hana dhehebu, lakini Mungu ana dhehebu lake linalosimamia imani, Biblia. Yaani kama wewe ni Msabato hausimamii msingi wa Biblia, usabato wako ni bure. Kama wewe ni MTAG unasimamia usimamii misingi ya Biblia, wewe UTAG wako ni bure. Kama wewe ni MAGT, UAGT wako hausimamii Biblia, wewe UAGT wako ni bure.
Iweni na akili kama nyoka. Mungu anawapenyeza. Hizo fursa hamzitumii. Upanga uko wapi? Mmeshusha upanga zote. Waimbaji nyinyi mmepewa neema mnyanyue upanga, na nyinyi upanga mmeushusha kwa sababu ya wa conference kule. Maana conference, kanisa la Wasabato linawazuia watu kunyanyua upanga, linazuia watu kunyanyua upanga mkali, maana limeshajiunganisha huko juu. Linazuia wainjilisti, linazuia wachungaji wa kweli wanaosema kweli. Hata waimbaji sasa hivi wanazuiwa, na ninyi mmekubaliana, nyinyi Zabron Singers. Nyimbo hazina upanga. Nyimbo zinataka kuwa kama za kina Martha Mwaipaja. Nyimbo zinataka, mimi sipiganagi mwenyewe, utapigwa na Mungu. Mimi sisi ni wale wale tuliochaguliwa na Mungu. Sisi ukitupiga umepigwa na Mungu. Wewe nyinyi wa Sabato, Zabron Singers, toka lini mnaanza kutunga nyimbo za hivyo? Sisi ndo wale tunapiganwa na Mungu, ukitupiga utapigwa na Mungu. Wewe Wasabato na hizo nyimbo wapi na wapi? Mmeupoteza upanga wenu wapi? Na ninyi mmeungana. Mdogo wangu, nimekueleza nini muda mrefu? Nazungumza na kwaya mbalimbali za makanisa hayo. Nimezungumza na ujumbe wa makanisa mbalimbali, naelewa misingi yote. Nimezungumza na makanisa ya Wasabato, najua kabisa hapa na maskofu huko conference mnanitazama. Najua kabisa hata hizo kwaya sasa hivi zikisimama kuanza kuzungumza kweli, hamtaki kuimba nyimbo za kweli, mnawafinya kama mnavyowafinya wachungaji wenu. Maana kumekuwepo na Wasabato bandia ambao wanasema ni Wasabato. Yaani Wasabato wale wenyewe wametoweka, wenye kuisimamia injili ya kweli, upanga wa Kristo wa kuwarejesha watu kwa Kristo. Imebaki jina tu Sabato sasa. Na ninyi Zabron Singers mnakubaliana na hilo? Wasabato jina. Nimezungumza na TAG, nimezungumza na EAGT, nimezungumza na wito wa makanisa yote. Nimezungumza na warokole wa Pentecost. Kristo anataka misingi ya neno isimamiwe, sio dhehebu, sio title. Anataka neno lake lifuatwe. Kwaya zenu zimekuwaje? Mnaimba nini? Naongea na Zabron Singers, ninawapenda. Bwana awarejeshe, Bwana awalete zaidi, Bwana awakumbushe. Ninawapenda sana, na nitoe wito kwa watu wa Mungu ambao mnafuatilia ujumbe huu na ambao mnafuatilia kwaya hii Zabron Singers. Ni kwaya ambayo Mungu anaitaka. Ni waimbaji wazuri. Kuna kitu Mungu anasema na mimi ndani yangu, kwa mpaka nakuletea hapa kwamba hawa wameitwa na Mungu, wameitwa na Mungu, na kuna sababu ya Mungu kuruhusu Jafet aondoke duniani. Nyinyi Zabron Singers, naomba niwaambie kitu kimoja. Kuna jambo la kiroho sana kupitia kaka yenu kuondoka duniani. Na kama mjalielewa katika ulimwengu wa roho, Mungu anatumia hata vifo ili watu wamuone Kristo. Mungu aliruhusu mauti ya Jafet kulala mauti na kustua Afrika, lakini lengo lake Mungu ni la kiroho zaidi, ili mliobaki msimamie kweli, muwaambie watu kweli. Jafet amekuwa kama chambo Mungu ameruhusu ili nyinyi watu wawategee sikio, ujumbe wake upenye.
Jafeti ameamriwa kulala mauti ili kundi hili lijulikane, litengenezewe ama carpet kupeleka ujumbe, mioyo ya watu iwe tayari. Lakini inachosikitisha, hamjajua gharama Kristo aliyoitoa kupitia kumfanya Jafeti alale mauti, Zabron Singers, ili kusudi nyinyi mpate kufahamika kwenye masikio ya watu, mjulikane, ili iwe rahisi ujumbe wake kuupenyeza, ujumbe wa wakati wa mwisho, ujumbe wa kuwaandaa watu, ujumbe wa marejeo ya Kristo. Bwana ameruhusu Jafeti alale mauti ili mliobaki muifanye kazi ya Mungu kwa urahisi. Yeye amefanyika kama sehemu ya kuandalia watu wawasikilize. Amelala mauti ili watu wawasikilize, maana kila peji iliposti, maana kila taifa liliposti, maana kila watu ambao wanafuatilia Injili walijiuliza hawa ni waimbaji wa watu, hata wale ambao hawakuwafahamu. Kupitia kifo cha yule kijana, Bwana alitaka kazi yake ifanyike, lakini nyinyi mmepokea huo msiba, mmeuacha umepita, umaarufu ambao umeupata, hamjui kilichofanyika katika ulimwengu wa roho. Jafeti amefariki ili kusudi ninyi mfahamike, ili iwe rahisi kazi ya Mungu kuipeleka mbali kwenye masikio ya watu. Mungu anahubiri kupitia ninyi. Mungu ameandaa njia kupitia maisha ya Jafeti. Amelala mauti ili watu wahubiriwe kirahisi. Mungu atatumia misiba, Mungu atatumia vilio, Mungu atatumia njia mbalimbali ili watu wahubiriwe. Jafeti amelala katika mauti ili wa Zabron Singers mfahamike kila mahala, na baada ya hapo mjue Roho anavyofanya vile, anatafuta njia ya kupeleka ujumbe wake, na Bwana hazuiliki njia zake. Eleweni, kitendo cha kulala Jafeti ni kama kile kile kitendo kilichofanyika kwa ambassadors wale Wanyarwanda walipo Mungu aliruhusu walale mauti, waliopata ajali walale mauti. Mungu akatumia mauti ya Wanyarwanda, ile kwaya ya Nyarwanda, watu wafariki wafe, na baada ya hapo kile kifo kilitangaza ile kwaya, kikatangaza ile kwaya. Mungu katikati yake kupitia ile ajali ya Ambassadors Rwanda, ile kwaya Rwanda, ile kile kipindi, Bwana akaanza kupenyeza ujumbe, akapenyeza ujumbe, watu waokolewe, watu wamjue Kristo, watu waijue kweli. Aliruhusu ile ajali na wale wapendwa walale mauti katika ile kwaya ya Ambassador, ili kwaya ya Ambassador ipate kujulikana, watu waitegee masikio kila mahara, waliobaki wakiwa hai, ili wasafirishe ujumbe wa Kristo wa marejeo, ujumbe wa Kristo wa kuwaita watu wamrudie Kristo, wa kuwatofautisha na dunia, wajitenge. Na ndicho kilichofanyika katika kwaya ya Zabron Singers. Bwana ametumia Jafet, maisha ya Jafet kufariki, kufa. Bwana amefanya kama kafara. Kafara Bwana amefanya mauti ya Zabron Singers, ya Jafet kuwa kama kafara kwa sababu zake za msingi, ili mliobaki msimamie ujumbe wa Yesu anaoutaka muda huu, watu wageuke. Na ninyi mmeanza kutoka, mnaanza kutumia hiyo nafasi iliyomgharimu Kristo kuondoa uhai wa Jafet, kuruhusu uhai wa Jafet Zabron kulala mauti. Mungu ametumia gharama ya kuondoa maisha na kumwacha huyu mama mjane, watoto wale waachwe. Bwana ametumia maisha ya Jafet ili Zabron Singers muinuke, mupeleke ujumbe huu wa Kristo. Ametengeneza njia kwa gharama, na nyinyi mmeanza kuimba kama watu wa duniani, na ninyi mmeanza kuimba kama watu wa mataifa. Mtadaiwa siku ya mwisho.
Ninawaita maana ninawapenda. Ujumbe huu ni wa watumishi wote. Mungu anatutaka muda huu tugundue namna gani Bwana anavyoimaliza kazi yake. Kila mmoja amepewa nafasi na jukumu la kuipeleka Injili. Muda wako ukipita, umepita. Bwana amekufikisha hapo ili umtumikie. Kuna wakati Mungu anatumia gharama kubwa yenye maumivu, anatumia machozi, anatumia msiba, anatumia chochote ili kazi yake ihubiriwe. Na ndio maana nimekuambia Japhet Zablon ni kama kafara ya Mungu, amemruhusu alale ili Zabron Singers wapate nafasi ya kutembea mioyoni mwa watu kupeleka ujumbe. Sikujua kama mnalijua hili. Lakini jambo la pili, nakupeni mfano ule ule, roho yule yule aliyetumika kwa ambassadors. Ili ambassadors, ile kwaya, Bwana apenyeze ujumbe, watu waokolewe, jumbe wa kweli, jumbe wa marejeo, jumbe wa kusimama katika njia ya kweli, jumbe wa kuachana na mambo ya ulimwengu, jumbe wa matengenezo ya kiroho, jumbe wa mabadiliko ya mwili na roho. Rwanda walipata ajali. Simama. Nikupeni mfano pia. Bwana aliruhusu ajali initokee mimi ili kutengeneza njia dunia ijue kuna mtu anaitwa Cassian. Freemason waliruhusiwa. Na Mungu wakati mwingine anaweza akamtumia shetani ili kuikamilisha kazi yake. Maana Bwana anasema anakamilisha hata vitu vibaya. Anatumia vitu vigumu vigumu au vibaya ili kukiokoa kilicho chema. Bwana aliruhusu Freemason kunitesa. Ajali ilikuwa ni mbaya, lakini katikati yake kulikuwa na makusudi ya Mungu. Dunia yote ijue kuna mtu anaitwa Cassian. Na ule ujumbe kama mnaouona wa straight, ujumbe wa kuambia makanisa, ujumbe wa kuambia matengenezo, mavazi, wokovu ni nje na ndani, nadhani mmeuona Afrika na dunia. Ndiyo Bwana amenipa ujumbe wa kuanza kusimama na watu. Na leo watu duniani waliokuwa wanahubiri kwa uoga hawahubiri tena kwa uoga. Walikuwa wanadhania wakisema mavazi, wakisema misingi, wokovu wa nje na ndani kwenye makanisa yao walikuwa wanaogopa. Leo watu wanahubiri hadharani. Lakini kulikuwa na gharama ambayo Bwana aliiachilia kwenye maisha yangu. Bwana anafanya mahesabu makubwa kuimaliza kazi. Zabron Singers, niwatakie neema, niwatakie baraka. Najua mtakuwa mmenielewa, na kila mmoja anayenisikiliza hapa, pokea ujumbe huu. Tuendelee kuwaombea na tuendelee kuombeana. Sisi wote ni wasafiri. Tusimamie Biblia na neno lake. Tusiangalie pesa na umaarufu, na tusiangalie title ya dhehebu. Bwana anahitaji tusimame katika kweli na sio dhehebu. Niwatakie neema na baraka za Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.